Yatakapokosekana, idha fuqidat, yatakapokosekana. Na zitafsiri kwa namna moja tu zote. Ikhtalat alhayatu fi dunya, utaingia upungufu uhai hapa duniani. Hayo ndio inaitwa maslahi ya dharura. Yakikosekana utaingia upungufu uhai hapa duniani, patakuwa na tatizo kubwa kikikosekana kitu hicho katika maisha ya watu. Wadhaa naimu, na itapotea neema. Wa halala aliqabu, na itakaa adhabu fil akhirah, huko akhira au mwisho. Hebu tutoe mfano. Mithlu, mfano hifdhi almaqasid alkhamsi, kuyahifadhi makusudio matano, alkulliyati ya jumla, adharuria dharura, wa hiya, nayo ni haya yafuatayo: hifdhu dini, kuhifadhi dini, weka namba moja kwenye neno dini. Wa nafsi, na nafsi, weka namba mbili. Wal aqli, na akili, weka namba tatu. Wal nasabi, na nasabu, weka namba nne. Wal mali, na mali, weka namba tano. Haya mambo matano katika Uislamu yamelindwa kweli kweli. Uislamu umeilinda dini kwa nguvu zote ya Kiislamu, umeilinda nafsi ya binadamu, roho, kwa nguvu zote, umeilinda akili ya binadamu kwa nguvu zote, umeulinda ukoo na saba binadamu kwa nguvu zote, na umeilinda mali kwa nguvu zote. Ni watu mbumbumbu wasiofahamu kwamba Uislamu unalinda mali, wanaokaa wakafikiri utajiri ni laana. Utajiri si laana, utajiri ni baraka, utajiri ni neema ukitumika vizuri, ndio sharti. Na umaskini wala si neema, umaskini mtihani, twende nao kwa subira tu. Lakini ukipata kuchomoka kwenye umaskini, ndugu yangu, chomoka, usibaki kwenye umaskini. Uislamu haulindi umaskini, Uislamu unalinda mali. Tumefahamiana? Wala usifikiri uwe lofa na nini hivi vikanzu vya kutoboka na nini viraka ndio utakuwa mcha Mungu sana. Zako umependeza na ucha Mungu. Atakwa hauna. Ucha Mungu uko wapi? Uko hapa, sio katika muonekano. Yakitokea ufakiri avumilie na umaskini, lakini sio maana yake kwamba uone bora niwe maskini ukagawe mamali ukae utulie uwe huna kitu. Mimi si wakonyayo, katafute mwingine, twende bwana. Hayo yote yanalindwa na Uislamu. Hebu twende kwenye mifano. Sema wal awwal, na jambo la kwanza ambalo ni dini, shuria lahu jihadu, limewekewa sheria ya jihadi, wa qatlul murtadina, na kupigana vita na watu wanaohama dini. Kuilinda dini ndio jihadi imekuja. Kwani jihadi kazi yake nini? Ikiwa mfano mko tuopshe mbali, nchi imepata mtawala anabomoa misikiti, nyie mtaka kitako? Sio lazima mpambane kutetea misikiti yenu isibomolewe. Mnapata mtawala anasema Ramadhani hakuna kufunga, ukifunga utachezea mikwaju, lazima ule. Mtakaa kitako tu mumtumbule macho, mnaomba dua. Hakuna dua hapo. Dua hapo ni kushika jiwe ukaanza kufurumisha, hiyo ndo dua kubwa. Tumefahamiana? Jihadi ipo kwa ajili ya kuilinda dini ili dini isitokomezwe. Kwa hiyo kwa kuhifadhi dini imewekwa sheria ya jihadi, na kwamba hata ukitoka roho yako kwa ajili ya jihadi, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu kubwa sana, ikiwa ulikuwa unailinda dini isimalizwe, isifutwe katika ulimwengu. Jihadi ipo, na neno hili wanaliogopa sana watu ambao wanaufanyia choyo Uislamu, wanaochukia Uislamu. Ukisema habari ya jihadi wanatetemeka, lakini hawafahamu nini maana ya jihadi. Jihadi sio kwamba ukamuonee mtu asiyekuwa na hatia au kumlazimisha mtu wa dini nyingine kukubali dini yako. Hiyo sio jihadi. Jihadi unapoonewa wewe katika misingi ya dini usikubali, hiyo ndio jihadi. Tumefahamiana? Mfano wa jihadi ni sawa sawa na tabia ya paka. Unajua paka unaweza kumpopoa kwa mawe, unampiga bakora anakimbia. Lakini ukitaka kujua kuwa paka ana jihadi, funga milango na madirisha, muingize ndani, mbakie peke yenu, alafu chukua bakora unampiga. Kila anapokimbia haoni pa kutoka. Utafahamu kwamba paka anayo jihadi. Anakuja wangu wangu usoni, atakutofoa, utashika damu yako. Hakimbii tena, kenda kona ile hana njia, kona ile hana njia, kona hii hana njia, kona hii hana njia, karukia madirisha, milango imefungwa, anaona bado unamwendea na bakora. Subutu.
Atafutuka hapo ajayo pepo hapo, kwambia njoo kama mwanamume kweli, atakutoa roho yako, atakutofoa macho, sababu anajua nini jihadi. Sasa Muislamu naye vile vile ana roho kama hiyo, ushambana kila anapokwenda umembana, akwambia sasa mimi nakufa kwa ajili ya dini yako. Pepo ile nisikilizie, umtishi kwa bunduki wala kwa mzinga, anakuja tu, utakimbia mwenyewe mwenye silaha. Hiyo ndio jihadi kwa ajili ya kuilinda nini? Kuilinda dini. Kwa hivyo imewekwa sheria hiyo ya jihadi kwa ajili ya kulinda dini. Wathani, na jambo la pili ambalo ni nafsi, wa huwa hifdhu hayati nasi, nako ni kuhifadhi maisha ya watu. Shuria lahu alqisasu min alqatili alamid, imewekwa sheria ya kulipiza kisasi kwa aliyeua kwa makusudi. Mtu aliyeua kwa makusudi naye afanyeje? Auliwe. Kama raha kuua mwenzio, na wewe jifarague sasa kwa kuuliwa. Na ikifika hivyo ndo watu wanakuwa na adabu zao, sababu anajua nikiua na mimi nitafanyaje? Nitauliwa. Lakini hii ya kusema mtu kaua kwa makusudi akafungwa akakaa jela maisha yote ipo duniani, lakini sisi kwenye dini hatuioni kuwa ni ya maana sana, kwa sababu kuna mtu anakuambia bwana, mimi sasa hivi nina miaka 60, maisha yenyewe shankale vibaya, nakubia jisu la tumbo, mimi nikale ugali huko jela maisha yangu yote. Siweke cha kuua, yeye anakaa jela na kula ugali na ana miaka 60 tena, makachero sema mzee kishachoka huyu, msimpe kazi za nguvu, awe anafua fua kidogo, anapalilia bustani, anamaliza umri wake. Lakini katika dini yetu akwambia hivi, mwambie naam, na sisi lakini hatutakuachia. Ikiwa ile tawala sheria ya Kiislamu, ukiwa na wewe unafanyaje? Unauliwa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Ajabu ya Mungu, mataifa magharibi wanaipigia kelele sana sheria ya kusema kwa nini anayeua auliwe, si akae jela tu miaka yote. Lakini wao magaidi wanawamaliza, hawawataki, wanawaua. Kwa nini wasiseme wakae jela tu maisha yote? Wanapotaka wanazitumia taratibu hizi tunazosema, wasipotaka wanaziacha. Twendeni tusizambue tunazungumza siasa. Wathalithu, na jambo la tatu, wa huwa hifdhul aqli, nako ni kuhifadhi akili. Shuria alau, kumewekewa sheria alhaddu, adhabu ala sharibil khamri, kwa mnywa pombe. Mtu yoyote anaelewa kwa khiari yake mwenyewe, bado sheria ya Kiislamu imemwekea adhabu, kwa sababu kudumu katika mambo yale kunapelekea kuharibu akili, ama kwa kudumu au kwa muda. Kwa sababu mtu akiwa keshaingia kwenye uraibu na mambo yashakaa sawa kichwani, akili yake haiwezi kufanya kazi vizuri, angalau kwa muda ule. Haidhuru akileuka atarudi, lakini anajilaumu, ndio nimefanya nini? Anakuja asubuhi, samahani bwana, jana mimi nilikuwa nyingi, nisamee. Ulikuwa nyingi nini? Safari au taska nyingi kitu gani? Anakuja na kuomba radhi asubuhi kwamba jana akafanya madudu, na wengine anageuza mpaka mtaa hapiti, jana nilikera watu pa. Katika muda ule anajiondolea akili. Lakini vile vile kuna athari nyingine zinaweza zikaja zikafanya kazi kwenye mwili wake kwa baadaye, katika afya yake pia kuna mambo kadha wa kadha yanajitokeza. Kwa Uislamu umeweka adabu kwa ajili ya watu wanaofanya haya yote kwa sababu ya kuhifadhi nini? Akili isifanye kazi. Ingawa jambo hili lina changamoto nyingi sana, kwa sababu wako maprofesa hawafundishi chuo kikuu mpaka wapate kitu kidogo, na anaingia darasani kisha kipata. Wengine ndo kama yule kule alikuwa ananitania, mpaka apate ule moshi mkali ndo anaingia kwenye kazi zake, na yeye ndo anajiona kwa yuko barabara. Sasa mtani wangu ule, macheni tu afanye anachotaka, huu ni wakati wake, sina neno, nitamvizia kichochoroni nimpige konzi moja tu akome, tena baada ya Idi, si leo. Ala kule hali, lakini aina zote. Sasa kubwa zaidi ni hili linalothibitishwa na madawa ya kulevya. Si madawa ya kulevya yanawaathiri watu kupita kiasi, maanake hili limeshavuka mpaka viwango vya ulevi. Sasa madawa ya kulevya kila mtu anaiona athari yake, na dunia nzima watu wanakubaliana kwa jambo hili ni tatizo. Kwa hivyo nayo hiyo sheria ya Kiislamu imeliangalia kwa mtazamo. Warabi, una jambo la nne, wa huwa hifdhu nasabi, nako ni kuhifadhi ukoo usiharibike, familia zisiharibike. Shuria lahu haddu zina wa haddu alqadhfi, Imewekewa sheria ya adhabu ya uzinifu na adhabu ya kumtuhumu mtu kuwa amezini bila ushahidi.
Alhamdulillah.
Kuna watu bana wanapiga simu alafu simu zao zikiita zimetegeshea mawaidha yangu pia. Kwa hivyo sasa hili ndio baya zaidi, kuita simu si tatizo. Kwa mimi natoa mawaidha alafu na hiyo simu ikipigwa inatoa mawaidha, tunakuwa wawili tunatoa mawaidha kwa wakati mmoja. Hili ndio kidogo linakuwa tatizo eh? Ndio huyu mmoja wapo, mashaallah tabarakallah. Ala kula hali. Kwa hivyo tunarudi kwa hili nalo limewekwa hukumu kwa ajili ya kuhifadhi ukoo. Imewekwa hukumu ya zinaa na mtu anayemtuhumu mwenzake kuwa kazini bila ushahidi. Manake tukiuamini ule ushahidi wake wa uongo tutamtia mtu hatiani. Lakini ikiwa na huyu kafanya na hakuna ushahidi tutashindwa kumkamata kwenye hatia. Kwa hivyo lazima tuwe na mambo mawili. Jambo moja tulikatae jambo la zinaa, lakini pili, ili kulihukumu jambo la zinaa tuwe na ushahidi wa kweli, sio ushahidi wa uongo. Tuwe na ushahidi wa uongo kutakuwa nako kuna tatizo. Kwa hivyo kuna sheria mbili, sheria ya hadu zina na sheria ya hadu al-qadhf. Sheria ya hukumu ya uzinifu na sheria ya hukumu ya mtu anayemtuhumu mwenzake kazini alafu akawa hana ushahidi wa kweli.
Matibabu yake alikuwa ni rungu tu.
Unaona kazi. Dawa ya kulia mbu, jamani nyie. Ndio matibabu yake. Tumefahamiana eh? Tumekuwa wawili tunazungumza kwa wakati mmoja. Wallah bwana, ndio mambo na hii inakwenda live program, raha tupu. Watu wanayaona yote. Haya, hiyo nayo imewekewa. Wal akhiru, na jambo la mwisho, shuria lahu tahrimu sariqati, limewekewa sheria kuharamisha wizi, wa qat'u yadi sariqi, na kukatwa mkono wa nani? Wa mwizi. Nalo hili mataifa magharibi yanausema sana Uislamu kwamba Uislamu una sheria za kikatili sana. Mtu kaiba tu akakatwe mkono, kaiba tu, wanaongeza na neno tu. Lakini wao wakiibiwa wanampiga mtu risasi. Si angalau tunamkata mtu nini? Mkono. Wao inatokea kuna watu walikuwa wanaiba mabenki, wakiiba benki wanapigwa risasi. Tumefahamiana? Kwa hivyo ala kule hali sote tunakubaliana kwamba wizi mbaya, lakini wanatuona makatili tunapozungumzia kukatwa nini? Kukatwa mkono. Sisi tunasema katika dini ya Kiislamu, ukikatwa mkono alafu mtu akabaki akitembea mkono, watu wote wanaoneshana yule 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 yule, eh? Wakiweza kupiga yule, kwanza yeye mwenyewe kwake itakuwa ngumu sana kurudia kuiba. Lakini pili, hawa nao wanaofikiria kuiba na da, ikiwa habari yenyewe ndo ile, siingi. Lengo ni kuweka kitisho, kwa sababu mwanadamu kama hakutishwa kuna baadhi ya mambo atayafanya tu. Ala kula hali, huo ndo mtazamo wetu sisi katika dini ya Kiislamu. Fakullun, basi kila moja, min al-i'tidai ala dini, kufanyia uadui, kuifanyia uadui dini, wal qatl al-amdi, na kuua kwa maksudi, wa shurbil muskiri, na kunywa chenye kulewesha, wal qadhfi, na kumtuhumu mtu kwa amezini hali ya kuwa hajazini, wa zina, na zina yenyewe, wasfun munasibu, yote ni maelezo yanayolingana, yuhaqiqu maslaha, yanafanikisha maslaha, wa huwa mu'tabarun shar'an, nayo yanazingatiwa kisheria. Wa hadha almunasibu almu'athir, na huu ndo mnasaba unaoathiri, au almulaim, au unaolingana, ala hasabi nau'i itibari shar'i lahu, kwa mujibu wa aina ya sheria ulivyozingatia. Haya ni mambo ya lazima katika sheria ya dini ya Kiislamu, na kama hayakusimamiwa basi jamii haiwezi kwenda vizuri, siku zote kutakuwa na mashaka.